Tumsifu Yesu Kristo. Majilio ni safari ambayo tunatarajia ujio wa Masia. Nasi tumepewa nafasi hiyo ya kukumbushwa jinsi gani ule ujio wa kwanza ulivyokuwa umetabiriwa, umenenwa. Ishara nyingi zilikuwa zimewekwa wazi, hasa kwa wana wa Israeli walikuwa wanapitia kwenye tawala mbalimbali, wafalme mbalimbali, walikuwa wanapitia nyakati ngumu wakati mwingine, lakini walikuwa wanaahidiwa kwamba anakuja Masia, anakuja mkombozi. Wakajiandaa. Na hata ilipotokea amekuja, kuna wengine amekuja vile asivyotarajia, hivyo basi wakawa bado hawajampokea inavyostahili, wakawa wana wasiwasi kama ndo huyu kweli. Mpaka pale baada ya kifo na ufufuko wake, kuna wengine ndo wakaanza kufunguka na kusema kumbe yeye ndiye yule aliyekuwa ametabiriwa. Na habari zilikuwa zinaenea wakati huo kwamba atakuja tena mara ya pili. Maandalizi yakawa yanaendelea. Basi akija asitukute kama ilivyokuwa mara ya kwanza, akija atukute kwamba tupo tayari. Somo la kwanza, Nabii Isaya anaongea nyakati ambazo zinawashtua hawa wanaozisikia. Yale anayoongea yanaonekana hayawezekani, haya anayoongea yanaonekana kwamba ni magumu, anayoyaongea yanaonekana kama nabii anatuambia vitu ambavyo labda havituhusu sisi, anaongea vitu ambavyo havipo kwenye jamii yetu, ambayo ameyataja Nabii Isaya, ambao amevitaja humu ndani, aina za wanyama ambao kwa sisi ambao tunaoishi siku hizi tunaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtoto anayeweza anaambiwa kwamba yeye ndo atachunga hao wanyama, inaonekana kwamba sio kazi rahisi. Lakini tukumbuke kwamba Nabii Isaya anataka kuwakumbusha tangu kuumbwa kwa ulimwengu ndivyo ilivyokuwa. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, hasa sura ya pili, ambapo pale bustanini maisha yalivyokuwa pale, wazazi wetu wa kwanza walikuwa wanaishi na wanyama ambao wametajwa, walikuwa wanaishi bila uhasama, na pengine hata chakula walichokuwa wanakula hakuna mtu aliyekuwa anashangaa ni cha nani. Wanyama wanaenda wanachukua, na wao pia wanaweza kupata hapo hapo. Walikuwa wanaishi katika mazingira ambayo Nabii Isaya anaongea leo hayaonekani yakiwa ni rahisi, lakini anatukumbusha yalishatokea na ilikuwa hivyo. Amani ilikuwepo, kulikuwa kuna upendo, kulikuwa kuna hali ya kuthaminiana kati ya binadamu na viumbe vingine, wakitambua kwamba wote ni mali ya Mungu. Hakuna mnyama ambaye alikuwa anaenda kumuinda mnyama mwingine. Kiambiwa chui analala pamoja na mwanambuzi, leo hii inaonekana sio kitu cha kawaida. Ataonekana kama chui amepata windo. Leo hii naambiwa binadamu ambaye anaweza akakaa na simba sehemu moja, tunamwona binadamu huyo sio wa kawaida. Lakini baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza, uhasama na wenyewe ukaingia. Hata kauli ya Mungu ambayo ilisema kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Uhasama ule ulioingia ndio unaotafuta amani yake imeenda wapi? Kumbe ni sisi wenyewe katika ile anguko tulipoteza ile hali ya kuishi pamoja. Ni sisi wenyewe katika kule kushindwa kuendelea kuishi katika utii, tulibarikiwa tukawa na maeneo, bustani nzuri ambayo wanyama, wanadamu na matunda ya kila aina, basi tunafurahia pamoja. Ujumbe wa Nabii Isaya unataka kuturudisha sisi kila tunapomwangalia jirani yangu, ninapoangalia yale ambayo yamenizunguka, kwanza nihisi na kutambua kwamba tumetawaliwa na upendo wa Mungu katika watu na katika vitu vyote. Wakati mwingine tunaposhindwa kuthamini hata vitu, kushindwa kuheshimu hata mali za watu wengine, ndipo hapo basi tunapoona ni kwamba ni vya kawaida. Hata yule mtu unamwona ni wa kawaida kiasi kwamba unashindwa pengine kumpa heshima inayostahili, unashindwa kumthamini inavyostahili, unamwona ni wa kazi gani, una faida gani, una thamani gani kwangu mimi. Ndipo hapo basi Hatuwezi tena kukaa pamoja, hatuwezi tena kuishi pamoja, tunakuwa na huo uhasama. Katika somo la Injili, Yohane Mbatizaji anatokea katika mto Yordani. Mto Yordani kwa wana wa Israeli ni mto wenye matumaini. Baada ya kutembea safari ndefu wakitoka utumwani, wanapofanikiwa kuvuka mto Yordani, wanaingia nchi ya ahadi. Nabii wa mwisho Elisha anatokomea akiwa maeneo ya Yordani, na Yohane ambaye tunasema kwamba ni nabii ambaye anakuja kuandaa kwa ukaribu zaidi ujio wa Masia, anatokea katika mto Yordani, anaanza kazi yake kama alivyotabiriwa tunaposoma kwenye kitabu cha Malaki, jinsi gani atakavyokuja, anavyovaa na pengine mpaka chakula anachokula. Na ndiyo Yohane ambaye tumemsikia leo sifa zake zinatangazwa. Lakini Yohane ana katika mambo mengi anayoongea, anawakaribisha watu kufanya toba. Yeye anasema ni sauti, lakini anakuja mwenyewe. Wakati akiendelea kuwabatiza kando ya mto Yordani, wanatokea makundi mawili. Anashtuka, anaona mbona ni wengi sana hao watu, Mafarisayo na Masadukayo. Haya ni makundi ya dini katika dini ya Uyahudi, na katika makundi haya kila watu walikuwa na mtazamo wao. Masadukayo kwanza walikuwa wameshajiwekea nafasi katika ufalme wa Mungu. Wengi wao walikuwa ni makuhani, walikuwa wanaamini kwamba wanayajua maandiko. Mafarisayo wao ilikuwa ni sehemu ya sheria, kilichoandikwa ndicho kifuatwe. Wakati mwingine hakuna utu wala ubinadamu. Makundi haya yalikuwa yanaungana hasa wakati wa Kristo, kwa sababu wao walikuwa wanampinga Kristo, wanamuona kwamba amekuja kutuambia kitu gani, anakuja kutoa ujumbe gani ambao hauendani na ambao tumeyapokea kutoka kwa mababu zetu. Leo hii Yohana anashangaa, mbona kundi kubwa la watu wanakuja kubatizwa? Ndipo anaposhangaa, anawaita enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya? Enyi uzao wa nyoka. Tunarudishwa tena kwenye kitabu cha Mwanzo, ule uhasama uliowekwa kati ya mwanadamu na nyoka. Ni kwa sababu ya kukosa utii, kwa sababu ya kujikweza. Nyoka alijiona mwenye busara, akaenda kutoa yale kuwaambia yale ambayo anadhani yalikuwa sahihi, na wazazi wetu wa kwanza wakapotoka kupitia njia hiyo. Uhasama kati ya mwanadamu na nyoka. Hawa walikuwa wanaitwa kama ni waasi, kwa sababu jambo kubwa walikuwa wanajitahidi kuwatoa watu wanaomfuata Kristo, wanajitahidi kuwakimbiza watu wale wanaokuwa wanamfuata Kristo na mafundisho yake. Yohana anawaita enyi kizazi, uzao wa nyoka. Tumeendelea kuishi katika mazingira hayo ya kwamba labda leo hatuitani wewe ni uzao wa nyoka, lakini tunaambiana katika hayo, tunasindikizana katika hayo. Kuna watu tunawazuia wasisifikie habari njema, kuna watu tunawazuia wasizisikie, na zaidi tunawazuia hata wale ambao wanajitolea kwenda kuzipeleka hizo habari njema. Tunakuwa kikwazo, labda hatutaki hata kuwasikiliza, hatutaki hata kuwa msaada kwao. Je, sisi hatui katika mazingira ya kuwa wale ambayo ndio uzao wa nyoka? Wenzetu walikuwa wakibatizwa mto Yordani, ulikuwa unazamishwa na unapoibuka basi unaaminika umekuwa kiumbe kipya. Yale maovu yote, ule utu wako wa zamani, yale maasi uliokuwa nayo unayaishi, umeyaacha pale. Ni mto ambao ulikuwa na maana kubwa kwa wana wa Israeli. Nimesema kwamba ulikuwa ni mto wanaita mto wa matumaini, maana ukivuka kwenye huo mto basi upo sehemu sahihi, upo sehemu katika kumtumikia na kumtumainia Mungu. Maana kuna madhehebu mengine ambayo mpaka leo hii wakati mwingine wanatutingisha mpaka sisi ambao tunasema, je, mbona mnabatizwa na maji kidogo? Amuoni hata Yesu mwenyewe alibatizwa katika maji mengi, alizamishwa. Ilikuwa ni katika uelewa wa namna hiyo, unapozamishwa katika maji basi umeacha yote mule ndani. Lakini wao wanakuja kubatizwa, Yohana anawashangaa kwa sababu wanataka wayaache mule ndani, lakini hawako tayari kufanya toba. Ndipo hapo anawaambia, basi zaeni matunda Yapasayo. Matunda yenyewe ni toba. Hawa watu kutokana na kujikweza kwao na kujiweka katika mazingira ambayo wanahisi sisi ndio tunaweza kupata ufalme wa mbinguni. Mafarisayo kuna wakati mwingine walikuwa wanahukumu watu, huyu hawezi kuenenda katika njia ya utakatifu, huyu hawezi kufikia ufalme wa mbinguni. Yohana anawaambia basi toba ndiyo itakayowafaa, sio kuzamishwa katika haya maji. Wakati mwingine tunaziishi sakramenti zetu kwa kuzizoea, lakini hatuziishi kadiri ya wajibu inayotupasa. Wote tumebatizwa, na tunapobatizwa tunapata nafasi ya kuondolewa dhambi ya asili na tunatakaswa na dhambi nyingine ili tuanze upya kuishi vizuri. Lakini tendo la toba limekuwa gumu kwetu sisi. Ninakosea, ninarudi nyuma, ninaanguka, lakini basi wakati mwingine ninaona ni kawaida, na pale nitakaposema ya kwamba sio mimi peke yangu, mbona hata watu fulani na bado wanaishi. Tena wakati mwingine nasema mbona wanabarikiwa zaidi. Tumekuwa wanadamu ambao tunajihusisha na matokeo ya nje. Labda ninatamani yule ambaye namuona haishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu kadiri ya maono yangu, basi nimuone anataabika, nimuone anahangaika. Lakini wakati mwingine tumepewa nafasi ya kubadilika kama wanadamu. Dominika ya Yesu Kristo Mfalme, Injili ambayo tumeisoma na kuisikia ilikuwa Yesu akiwa msalabani na wanyang'anyi wawili. Wale walishahukumiwa kwa sababu wameishi vibaya, wameishi yale yasiyopendeza katika jamii, na hiyo ilikuwa ni adhabu basi kwa serikali ya Kirumi. Unawekwa msalabani sehemu ambayo ilikuwa ni juu, ili kila mtu akuone, waseme kwamba yule ni mnyang'anyi. Na Yesu aliwekwa kati ya wanyang'anyi, ilhali si mnyang'anyi. Yule mnyang'anyi aliyekuwa upande wa kulia alimkemea mwenzie akamwambia, wewe humwogopi hata Mungu? Alafu akamgeukia Yesu akamwambia, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu alimpa ahadi ambayo inatupendeza wote sisi tukiisikia ahadi kama hiyo, hakika utakuwa nami leo hii paradisini. Yule mnyang'anyi anatukumbusha kwamba wakati mwingine tunapofungua macho ya mioyo yetu na kumwangalia Kristo, tunaweza kupata neema yake. Labda tuliishi kwa kujisahau, tumeishi kwa mazoea, tumeishi katika hali ya udhambi kwa muda mrefu, lakini kuna wakati dhamiri yetu, nafsi zetu zinatukumbusha tunaweza tukabadilika. Huyu mtu dakika za mwisho akiwa msalabani anamwangalia Yesu, anatambua kwamba kwake kweli kuna uponyaji, na anaomba msamaha, anaomba toba na anapokewa. Lakini sisi tunaalikwa maisha yetu kila mara, kila tunapojitathmini na kujitafakari, tupate nafasi ya kufanya toba. Ubatizo ambao tumeupokea umetuondolea dhambi. Maisha ambayo tunaishi kila siku tunajikuta tunaanguka katika dhambi. Paulo akiongea na Warumi anawakumbusha akiwaambia yale yaliyoandikwa, yaliyonenwa yalikuwa yanatukumbusha sisi. Wakati huu wa Paulo akiongea na Warumi, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa, kulikuwa kuna matabaka, kulikuwa kuna hali ya kutengana. Kuna wale walikuwa wanajihisi, wanadhani wao ni Wakristo wenye haki zaidi, au wao wamempokea Kristo zaidi kushinda wengine, na wengine walikuwa wamewekwa kwenye kundi la wapagani. Lakini maneno ya Paulo anataka warudi tena nyuma, akiwakumbusha tangu mwanzo, ninyi kwa ninyi. Maneno mafupi lakini mazito sana, pengine hayafai. Tumsifu Yesu Kristo. Mkaribishane ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyotukaribisha. Ukijifikiria na kuangalia, sio rahisi kumkaribisha adui yako katika himaya yako. Sio rahisi kumkaribisha mtu usiyempenda katika mazingira ambayo upo. Sio rahisi kumkaribisha mtu ambaye hudhani kama ana faida na thamani kwako katika mazingira yako ya karibu. Maneno ya Paulo anawarudisha hawa wana wa Israeli nyuma kabisa, ya kwamba sisi sote tu wamoja. Haya mafarakano, utengano yanayotokea saizi, machukizano yanayotokea sasa hivi ni kwa sababu ya tofauti zetu za kibinadamu ambazo labda zimeletwa na watu wengine, na zaidi ya yote ni yule muovu shetani. Kumbe ujumbe huu ambao unataka sisi Tukaribishane sisi kwa sisi kama Kristo alivyotukaribisha. Tunaweza tukafanya hivyo kwanza nikikubali mimi mwenyewe nina yangu ambayo ni mapungufu, nina yangu ambayo sio makamilifu. Hata huyu jirani yangu, ndugu yangu amenikosea, leo hii nimemchukia mpaka nimemweka katika kundi ambalo hafai kuwa karibu yangu, sitaki hata kukuona na usisogee karibu yangu. Labda kuna magumu yalipitia yakamfanya akanitendea alivyonitendea, labda kuna ambayo aliyasikia, lakini je, kwani yeye hawezi kufanya toba, kuomba msamaha na kurudi? Kama mimi niliweza kuomba msamaha na nikarudi, basi na yeye anaweza. Ndipo hapo tutaweza kupata nafasi ya kukaribishana sisi kwa sisi. Wakati mwingine tunapenda kuwa Wakristo ambao tumezoeana, lakini mwaliko wa Paulo, ambapo katika makundi haya mawili Wayahudi na wapagani, anasimama katikati akiwaalika kwamba mema na mazuri ndiyo yale yanayotuunganisha. Mema ambayo ni yale ya kumfuata Kristo ndiyo yanayotuleta karibu. Tuzidi kuomba neema na baraka za Mwenyezi Mungu atufungulie macho ya mioyo yetu, ili basi katika yale mapambano ambayo tunayaishi, katika yale mahangaiko ambayo tunaendelea nayo, tuweze kufuatana maneno ya Yohane ambaye anatuambia tuitengeneze njia ya Bwana, tuyanyooshe mapito yake. Tunafurahia kujiandaa kwa ajili ya sherehe ya Noeli, kipindi hiki cha Majilio, lakini je, tunaweza kufurahia kuyanyoosha mapito yetu? Mara nyingi kila inapofika mwaka mpya kuna ile tabia, ile mazoea, tunasema tunajiwekea maazimio. Tena kuna wengine wanafika mbali kabisa, wanasema huu ni mwaka wangu. Anaweka maazimio yake, mwaka huu tafanya hivi na hivi na hivi, kabla hata mwezi wa kwanza hujaisha amesahau yote. Na sisi basi wakati mwingine kila tunapopata kipindi cha mwaka wa kanisa, kila tunapoanza kipindi cha mwaka wa kanisa, kinatupa nafasi ya kujiandaa na kuweka maazimio. Maazimio makubwa kipindi cha Majilio, tuyanyooshe mapito yetu. Hakuna mtu ambaye hawezi kujichunguza, kujitafakari ndani ya nafsi yake, alafu akapata yale mambo ambayo anaweza akajipongeza yeye mwenyewe, asema hakika hapa nimesimama imara, hakika hapa kwa neema za Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, hakika hapa kwa baraka zake Mwenyezi Mungu ninaona kwamba ukuu wake upo pamoja nami. Na upande mwingine, kila tunapojitafakari kuna yale ambayo nitayaona na kusema kwamba kweli hapa nimeanguka, kweli hapa nimekosea. Basi Mwenyezi Mungu atufungulie macho ya mioyo yetu, yale ambayo yalikuwa ni mapungufu, tumekosea na tukaanguka, tuyanyooshe tukimrudia yeye, tukiomba toba na msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.